Babangu watu sijawahi kuongea sehemu yote. Hii ni exclusive kwako. Babangu mzee William, mimi sijazaliwa Bujora Kisesa, sasa ndio ujue.
Oh.
Na Watanzania mjue. Babangu alikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Sehemu moja inaitwa Masanza Kona. Kama unatoka Magu, kuna sehemu inaitwa Masanza Kona. Mimi ndio nimezaliwa huko.
Okay.
Tukiwa watoto wote. Babangu akiwa, kwa sababu babangu ni mwanaharakati. Sasa ndio anapigania haki za wananzengo.
Okay.
Kuna viongozi wakawa wanaenda tofauti na yeye. Babangu alikuwaga anakunywaga pombe kipindi hicho. Wakamvizia baba, wakamwekea sumu. Mimi ndo nakwambia leo.
Kamwekea sumu.
Yes, wakamwekea sumu. Rafiki yake kaambia hapo umewekewa sumu. Sasa ilikuwa sio mbali na nyumbani. Mimi hapo mdogo, darasa la kwanza. Baba yule rafiki yake akampa maziwa haraka.
Rafiki yake huyo.
Yes, kuikata ile sumu. Baba alipofika uani hajaingia mlangoni. Saa 2 usiku alipiga mweleka. Pale pale yale maziwa ndio baba akawa anatapika sasa. Kutapika, mama ndio akafanya nini? Akatoka mama sasa. Alivyotoka mama akahakikisha baba yuko salama. Baada ya hapo tulikaa siku 3 tu. Miaka hiyo kama unahama na familia, vyombo vyako, ilikuwa yale magari matipa, unajua matipa yale ya kumwaga mchanga. Kulikuwa hakuna kenta, hakuna fuso, hakuna nini.
Matipa ya kwepo ya kubinua.
Babangu alikuwa ni mafia, alafu hawaambii watoto kinachofanyika.
Alikuwa ni mafia.
Anamwambia, unielewa. Yaani alikuwa ni mwanaharakati. Kwa hiyo huwezi ukasema kesho naamu, ukataarifu hadi watoto. Mimi ni mtoto lazima nitaenda. Kesho tunahama.
Utaambia marafiki zako.
Sasa umeelewa sasa hapo? Kwa akamwambia mke wake tu, kwa maana ya nani? Ya mama. Kashangaa tu saa 1 usiku. Tipa ili hapo, dera kumwaga mchanga. Vyombo vyote vikajazwa. Ndo tukahamia Kisesa, Bujora. Ndo mimi nikaanza kusoma Bujora shule ya msingi. Kufika tena pale Bujora, baba akaanza kuwatetea tena wananchi wa Kisesa. Kapambana, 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 kapambana. Wakagombana kwenye mkutano.
Oh.
Sikiza vizuri, walipogombana kwenye mkutano sasa Wanzengo, unaelewa maana Nzengo?
Okay.
Yaani mkutano wa kijiji. Kipindi hicho Kisesa sio hii, yani ni kijiji. Kisesa sasa hivi ni mjini. Walipogombana pale, unajua zamani ilikuwa ukiwahi polisi kama wewe ndio unashtaki. Nikiwahi tu polisi, wewe ndio nani? Mtuhumiwa, mimi ndio nashtaki. Baba akawa ndio kawahi polisi kwa sababu alikuwa anajua sheria. Akawa yeye mahakamani ndio anafanya nini? Anashtaki. Watu wakajirodi. Wale wale maadui zake sasa, viongozi na sio wa kule.
Ni wapo kijijini.
Kwa sababu yeye anatetea wananchi. Ilipofika siku moja babangu, mimi ndio nasoma Morogoro. Babangu kaenda mahakamani, kumbe hakimu kaongwa hela.
Oh.
Akamwambia babangu, wewe ndio mshtakiwa, wewe sio mshtaki. Kumbe hakimu kaongwa hela. Mimi hapo nasoma Morogoro. Wewe. Nilinyanyuka kutoka Morogoro. Nilipofika tu Kisesa nikamuuliza mamangu, baba yuko wapi? Akaniambia yuko gereza. Babangu alifungwa miezi 3 gereza la Magu.
Miezi mitatu.
Miezi 3. Nikafika pale. Nilipofika tu magereza nikamwambia babangu yuko wapi? Hapo niko na mama. Hapo bado mimi nasoma.
Una miaka mingapi hapo?
Hapo ni mdogo.
Ulikuwa unasoma shule ya msingi sekondari?
Yaani hapo hata muziki sijaanza mimi.
Shule ya msingi sekondari.
Sekondari sasa.
Okay.
Kwa sababu shule ya msingi mimi nimalizia Bujora kule Kisesa.
Okay.
Nilipokanyaga tu pale gerezani, nikamuuliza magereza, babangu yuko wapi? Kazi ya babangu gereza la Magu ilikuwa ni kwa sababu ni mtu mzima, kuchunga mbuzi.
Chunga mbuzi.
Ndio magereza wakasema babako yuko hapo, niko na mama. Ndio baba amekaa kwenye mwembe, si mbuzi tu, Wanakula. Ndio babangu yuko katikati, mimi nikakaa huku, mama amekaa huku. Babangu aliniambia, mwanangu, hizi ndio harakati, usiogope harakati, mpiganie Mwenyezi Mungu. Namaliza kifungo changu, narudi Kisesa.
Kupigania.
Yes, na ndio maana unaniona mimi ni mwanaharakati. William, William. Ndio maana hata huyo mtoto wangu William nilimpa jina la William, na ukoo mzima mwa William wako sababu ya babangu.
Oh. Kwa hiyo zile harakati ambazo unazifanya ni kwamba zimetoka kwa baba.
Nimelisi kwa baba na Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo na Mtume Muhammad.
Okay. Na alikwambia kwamba hizi ni harakati, nipo hapa kwa sababu ya harakati.
Yes, akaniambia endelea kupigania haki. Na ndio maana mimi huwezi ukanikuta niko kwenye mfumo wa wizi. Mimi uwezo wa kuwa jambazi ninao, lakini marafiki zangu kibao nchi majambazi nawajua. Sijawahi, nawaambia mi biashara za kuiba hela ya mtu, niue mtu, biashara hizo. Na ndio maana mimi huwezi ukasikia Dudu Baya amezulumu, huwezi kusikia. Sababu babangu na Mwenyezi Mungu, ishi na watu vizuri.
Haipo hiyo. Okay.
Ndio maana sisi kwenye familia yetu hakuna mwizi.
Kwenye familia yenu
Kwenye nenda Kisesa pale hakuna mwizi, hakuna kibaka, hakuna nini, sababu baba alitulea hivyo
kwamba pigania haki usitaki.
haki. Sababu ushanielewa sasa point. Nenda Kisesa pale, siku ukienda Mwanza nenda Kisesa, hakuna, tumezaliwa 13, hakuna mwizi, hakuna kibaka, hakuna muuza madawa kulevya, hakuna jambazi. Sisi ndio tunalizika na tulicho nacho.
Okay, sawa. Umesema wakati umefika hapo kwa babako anachunga mbuzi wakati tayari kashafungwa. Ni kwamba akakwambia pigania haki. Baada ya kutoka aliendelea kufanya uharakati wake.
Yes, sababu alivyotoka tu alikomea. Kuna sehemu watu wa Magu wanajua, Nyanguge, kwa dadangu wa kwanza mkubwa anaitwa Perpetua, akaenda kwanza akakaa kwa sister. Sasa ndio yani sister yangu ninaposema Perpetua sasa hivi ni bibi, sababu ndio mtoto wa kwanza wa nani? Wa baba wa mzee, sababu ni bibi kabisa sasa hivi. Akafikia kwa mwanae sasa nani? Perpetua. Hapo mimi nimesharudi wapi? Morogoro. Kakaa pale akatulia, ndio akarudi Kisesa, akaendelea na harakati. Siku babangu akaanza kuumwa, mimi hapo nasoma hapo sasa, nimeshatoka kwenye muziki sasa 2000 sasa. Babangu akaniambia, mwanangu, mimi naumwa. Ndio nikamwambia mdogo wangu anaitwa Mweta, mchukue mzee mpeleke hospitali. Kuna hospitali pale Mwanza, ukiachilia Bugando, Seketule.
Okay.
Ndio babangu akawa anatibiwa pale. Sasa mimi naimba mziki natuma hela, naimba mziki natuma hela. Ndio madaktari wakaniambia, babako moyo umevimba. Unajua mtu moyo ukivimba ufanywe operation.
Ufanyie operation.
Ufanywe moyo ukivimba ufanywe operation. Ndio nakwambia leo kafanya interview na madaktari. Babangu, madaktari sasa mimi ndio naongea nao. Wakaniambia babako moyo hatuwezi kumfanyia operation kwa sababu kitanda hospitali kinalipiwa. Unajua ukilazwa hospitali kitanda kile kinalipiwa.
Lazima kilipiwe.
Sasa ndio akaniambia, na kipindi hicho nakumbuka ilikuwa kwa siku kitanda 3000. Madaktari ndio wakaniambia hizi hela za kitanda unapoteza bure, tunampa dawa babako arudi Kisesa mpaka moyo fanye nini upungue, ndio aje kufanyia operation. Ndio babangu akatoka Seketule hospitali ile ya mjini pale Mwanza, ndio akarudi Kisesa, nikawa namhudumia, ikafika hatua ule moyo haujashuka, ndio babangu akafariki Kisesa pale pale. Na ndio maana babangu aliniambia nizike vizuri, niandalie jeneza zuri, hakikisha Mimi hapo natoka Arusha, babangu ndio naongea kwa ndio nikatuma madaktari, ndio akaenda kumchoma sindano, yani ile ya kutunza nini mwili.
Oh.
Yani hapo kashakuwa maiti, uelewi na
Okay, nakuelewa.
umeelewa point?
Nakuelewa.
Kwa hiyo babangu kafariki Kisesa, hajapelekwa mochwari. Ndio madaktari mimi nikapiga simu, nakuja na ndege ya kesho. Wakamchoma mwili usifanye usiharibike. Mpaka mimi nikatua, ndio mazishi akafanyika. Ndio maana mamangu mpaka sema ambia fanya kama ulivyofanya. Mamangu nikikaa nasema kwa mme wangu, yani kwa babangu. Na mamangu alishaniambia nikifa iwe nyumbani iwe hospitali sitaki mochwari.
Eh?
Sio, unanielewa?
Okay.
Yaani mamangu alishaniambia nikizidiwa sasa hivi, kwa sababu naye ni mgonjwa, nipeleke hospitali, nikikata moto tu mwili wangu uchukuliwe uje Kisesa, sitaki mochwari. Nikifia hapa nyumbani ni hapa hapa. Nikamuuliza unataka uzikwe wapi? Akaniambia nataka nizikwe sababu kaburi la baba liko pale pale Kisesa.
Oh.
Kaniambia ni hapa hapa kwa mume wangu.
Mume wangu.
Yes. Kwa hiyo harakati zangu mimi, babangu alishapigwa sumu.
Hujaanzia kwa mtu baki.
Yes.
Ni familia ulithi.
Yes.
Oh. Kuna mtu mwingine ambaye anafanya harakati tofauti na wewe?
Yeah. Ano, ndugu zangu wengi sana ni waoga.
Ni waoga.
Ni waoga.
Hawa wakupewa yale maana.
Hawako, yani mzee na mamangu kila kitu ni mimi ndio wananiambia. Ndio maana mimi naitwa Tumaini.
Oh. Tumaini, tumaini le.
Kwa hiyo nilipozaliwa tu tumaini letu hili hapo. Kumbe uliogea majina Godfrey Tumaini William. William ni mshua.
Okay.
Kwa hiyo Tumaini ni hope. Kwa hiyo huyu sasa ndio Tumaini.
Huyu ndio mwokozi.
Mwokozi.
Ndio maana unawapigania na muziki.
Yes, yes.
Okay. Dudu Baya Konki.
Kwa mimi majina yangu yote yana maana.